Habari gani mpenzi mtazamaji wa CMB Bright TV, I hope uko poa. Ikiwa unatupata moja kwa moja kupitia simu yako janja ya kiganjani, ningependa kukushukuru wewe mtazamaji kwa kuichagua CMB Bright TV kuwa kipindi chako pendwa cha kukuletea habari. Na leo hii niko huku Bunju, Bunju B, nimekuja kusikiliza kero za wananchi, ni kero gani ambazo wanakutana nazo katika mazingira yao ambayo yanawazunguka. Habari?
Safi, habari yako sisi?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Winifred Elias Mbila. Nina dukuduku zangu na kero zetu katika barabara yetu ya Mabwepande. Tunapata shida.
Sawa. Sawa kaka. Kwa mazingira haya ni kero zipi ambazo mnakutana nazo?
Kwanza sisi kero kwanza uongozi kwanza sisi hatuna katika kata yetu ya Mabwepande. Mbunge wetu hatukai tunafanya hivi. Tunalia. Wewe mwenye hali halisi haina haja kujieleza. Tuliahidiwa kwamba tutapewa malori, tuliahidiwa tutapewa magreda ya kuchonga barabara za chamana tuoni. Tuliambiwa tuchukuliwe vijana zaidi ya 20 wataenda kusoma wapi?
Tupelekwe Ulaya. Ulaya mbunge wetu huyo GWAJIMA
Japani. Tukaje leo mbunge hatumuone, hapo zaidi anakuja kuhamasisha dada zetu wacheze rede.
anacheza rede, hela anacheza kwenye rede.
Rede tutakula nini kama mama wote watacheza rede ndugu yangu?
Barabara mbovu, anacheza rede.
Barabara mbovu hali kama hii mwanangu. Tutatoboa kweli? Sisi tuna uchungu wa moyoni mpaka sasa hivi. Mama Samia kama tusikia sisi, atuambie hii barabara mwisho wake lini? Mara za migongo tuende kulala, hatuwezi kupiga hata viwili, tunashindwa. Mgongo unakata, nguvu hatuna. Barabara kubeba hii kusafirisha abiria ni shida. Toka mpaka Mabwepande Mpiji kule ufiki. Sema kutembea dakika 3, unatembea dakika 20 30. Watu kama sisi maendeleo tutapata lini ndugu? Kero yangu ndio tunaomba kama unatuona.
Vijana
Watusaidie kuswala kero hii hapa moja.
ya barabara tunataka lami.
Wewe angalia, tunahitaji barabara itengenezwe na mazingira yaboreshwe. Kweli?
Sawa, tumekuelewa. Kwa hiyo unaiomba serikali huku ni Bunju, si ndio?
Ni Bunju Mabwepande.
Bunju.
Mabwepande wilayani ya Kinondoni.
Kwa hiyo ikiwa moja kwa moja watu wanakuangalia kupitia live yetu TV, ungependa kuiambia nini serikali na nini kitu gani ifanye ili kuwasaidia kutokana na huu ujenzi wa barabara? Kama hivyo unalalamika kwamba barabara ni mbovu, na unamwambia nini rais wetu Mama Samia?
Rais Mama Samia nachomwambia mimi, kwanza vumbi kwanza inaleta magonjwa kwa watu. Cha kwanza. Cha pili, TB wanazotibu huku hospitali zidi kujenga, hawajajua kwanza barabara yenye miundombinu, yani yenye mzunguko mkubwa iangaliwe kwa wakati. Sababu inawezekana wewe nyumba umepakia hapa, nyumba yako hapa, gari ikipita gari kubwa hapo uko ndani amohemi.
Na Mama Samia nyumba yake iko huku huku.
Hata je watoto watapona? Kama mimi mwenyewe mkubwa napata shida, maziwa sinywi, unategemea naishi vipi mpaka leo? Kwa hiyo ni kero moja kubwa, tunachowaomba hii barabara wasiiweke siasa kwenye hii barabara.
Waitengeneze.
Waitengeneze kwa wakati, sio mambo tena siasa mpaka kwenye barabara jamani. Maendeleo sisi tunafikiria barabara, tufikirie vitu vingi, tunafikiria hii barabara rafiki yangu. Tuomba swala hili lipite sasa hivi. Mama akilisitisha, akiliweka, akilisimamia lipite kwa wakati na kwa wakati waitengeneze barabara. Tunachoomba hivyo ndio kero yangu inachonihusu mimi ndio hii hapa.
Sawa, asante kwa muda wako.
Swala barabara.
Pia natumai serikali imekusikia na maombi yenu yatafanyiwa kazi.
Sawa, tunaomba, tunamuomba mama, tunamlalamikia.
Mama Samia kwanza, Mama Samia atembelee huku, aje Mama Samia huku.
Sawa kaka, mambo.
Kila siku anapita tu, anapitia tu huko njiani. Tunataka aje njia Mabwepande mbovu. Yeye mwenyewe ana mji wake huku, lakini mji wake uko sehemu mbaya.
Tunamuomba.
Hamna daraja anapokaa yeye, maji yanajaa tika tika. Aje tutengenezee barabara huku.
Niguse kwanza hapa mama, mgongo nauma mwanangu.
Watazamaji wa CMB Bright TV, leo tuko Bunju na umesikia malalamiko ya wananchi wakilalamika kuhusiana na barabara na changamoto ambazo wanakutana nazo. Kwa hiyo kama wewe mtazamaji na wadau wote mnaosikiliza kipindi hiki cha wananchi na kusikiza kero za wananchi, tunafikisha kero za wananchi kwa serikali ili iweze kujua itawasaidia vipi katika changamoto zao hizi za barabara.
Kitu cha kwanza, hii barabara hii ambayo inatoka Bunju kwenda mpaka Mbezi ni barabara ambayo ina muunganiko mkubwa sana wa kibiashara. Lakini kutokana na kwamba miundombinu ni mibovu, eneo hili kutoka Bunju halina biashara kutokana na kwamba miundombinu ni mibovu. Barabara ni mbovu, ina mashimo, magari yanapita kwa shida, lakini pia pikipiki tunazotumia hapa zinapita kwa shida. Kwa hiyo kitu cha muhimu ni kwamba tunaomba serikali, kwa sababu ilitoa ahadi yake kwamba itatupatia magreda, lakini pia mpango wa kujenga hii barabara kwa kiwango cha lami huko serikali kuu, ni bora Watuone kwa wakati huu, watutengenezee hii barabara. Maana nina imani kabisa kwamba wakitengeneza hii barabara sisi tutakuwa na mafanikio makubwa sana kutoka Bunju kwenda Mbezi, tutakuwa na mafanikio makubwa, maendeleo yataonekana. Tumejenga nyumba zetu huko Mabwe, lakini hazina thamani kwa sababu barabara haipitiki. Vyumba vinakodishwa kwa bei rahisi. Hata ukiangalia sasa hivi maeneo yaliyozunguka tu hapa yanaonekana ni ya ajabu, maana miundombinu ni mibovu. Lakini ukizingatia kitu cha muhimu ni kwamba barabara hii inatutesa sana. Hivyo tunaomba mama asikie sauti za wananchi wake wa Mabwepande mpaka Mbezi, tutengenezewe hii barabara Bunju, Mabwepande mpaka Mbezi, tutengenezewe hii barabara ili angalau na sisi tukwamuke kimaisha, maana barabara ni mtaji wa maisha ya kila mtu.
Sawa, asante kwa muda wako. Mtazamaji wa CMB Bright TV, nadhani tunasikiliza kero za wananchi na tunaiomba serikali yetu iweze kusikiliza kero za wananchi na kuzifanyia kazi. Leo tuko Bunju Mabwepande. Kaka, habari?
Safi, kwema, mzima, ni mkazi wa hapa.
Kwema, mzima? Wewe ni mkazi wa hapa? Okay, leo nimekuja mtaani kwenu, CMB Bright TV iko hapa na tungependa kusikia kero ambazo mnakutana nazo nyie kama wananchi katika mazingira yenu au katika huu mtaa wa Bunju.
Ni kweli ukiangalia changamoto tunayoifuata kuhusu mvua ilivyonyesha, kuna wakati madimbu hapa anakaa sana, ndio maana unakuta katika mazingira tunayoishi tunavumilia tu ili mradi na viongozi wapo, ili swala wanaliona, ila ukiangalia kiundani kama vile hawajazamia kutengeneza madimbwidimbwi ambayo anaweza katusaidia katika ili barabara letu tunalotegemea. Ni barabara sisi wote wa Tanzania. Hata mama tunamuomba kweli atusaidie, maana sisi tunategemea sana barabara hizi ambazo usipokuwa na barabara mji haukui, lakini kama barabara lipo ina maana mji unazidi kufanya nini? Unazidi kukua. Naam, ni ombi, fikisha ombi letu ili mama alichunguze kiundani zaidi, ili mradi ili barabara na yenyewe ifanye nini? Itengenezeke.
Sawa, nje na tofauti na changamoto ya barabara, kuna changamoto nyingine ambayo ungehitaji mama aisikie au kuwasaidia?
Kwa sasa hivi changamoto kila sehemu kuna kila mmoja anaweza akasemea upande wa kwake, lakini kwa sasa hivi changamoto tuliokuwa nayo ni mambo ya barabara. Swala la umeme linafahamika nani Tanzania nzima. Ukatikaji wa umeme kuna taarifa inatoka, kila mmoja anatambua hilo. Hakuna changamoto zaidi ya hili barabara tunaloliona hapo.
Sawa, asante kwa muda wako.
Kwa hiyo tunaomba atusaidie kama sisi wananchi wa Mabwepande wa Bunju, atusaidie kulingana jinsi tunavyoona tunateseka. Magari mengine madogo kama unavyoona makorongo unavyoyaona namna hiyo, gari kizama chini inapiga bodi. Unaona? Sisi wenye pikipiki, madereva bodaboda ndo kama unavyoona, siku mbili siku tatu imeisha. Kwa hiyo tunaomba atusaidie. Kama atatusikia atusaidie, kwa sababu tuna miradi mingi sana huko ambao viongozi wakubwa wanaweza kukagua kila wakati na kila saa, lakini hatuoni hata faida. Kwa hiyo angalau atuangalie kwa jicho la huruma wananchi wa Bunju.
Sawa, ningependa kujua nje ya kero ya barabara ambayo mnaizungumzia huku Mabwepande, ni kuna changamoto gani nyingine ambayo mnakutana nayo kama wananchi?
Na changamoto nyingine pia ambayo iko juu yetu kwenye swala la umeme pia. Kwenye swala la umeme pia tunapata shida sana. Unakuta yani asubuhi kukicha tu saa 12 umeme haupo. Saa 12 ukishakata saa 12 mpaka jioni, unaona. Sasa tambua hata huku pia Bunju kuna vitu vingi ambavyo vinahitaji kutumia umeme, umeona? Kuna vitu mbalimbali. Kwa hiyo unapokuwa umeme unakatika toka asubuhi mpaka jioni, alafu sehemu zingine upo. Tunapata shida, unaona? Wengine tunakula kupitia simu, unapigiwa simu, njoo unifuate sehemu fulani. Lakini simu ikiwa imezima chaji huwezi kupata huduma, unaona? Hiyo pia ni changamoto kwenye umeme, kwa sababu inaweza ikatokea kwa wiki unakata ndani ya zaidi ya siku 3 4, unaona? Kwa hiyo imekuwa pia ni changamoto pia ambayo inatusumbua huku wananchi, unaona? Kwa hiyo pia nao la umeme aliangalie kwamba atusaidie, je, atusaidiaje juu ya hilo, umeona? Kwa hiyo inabidi atuangalie jicho la huruma mama yetu. Ni mama yetu anatulea watoto wake, sisi watoto wake inabidi atulee. Unaona? Kwa hiyo inabidi atusaidie kwenye changamoto kama hizi. Umeona? Kwa hiyo tunalalamika sana, lakini mradi mkubwa barabara, barabara ndo kikubwa zaidi, kwa sababu wagonjwa hata wengine wajawazito wanapata shida. Dadangu, unakuta unashindwa kumpakia mjamzito kumpeleka hospitali kwa sababu ya unakuta anataka kupanda bodaboda, lakini sasa unashindwa hata namna ya kuendesha pikipiki kwa sababu ya hali aliyokuwa nayo na hali ya barabara. Kwa hiyo tunapata shida sana hata kufikisha wagonjwa hospitali. Kwa hiyo hatuangalie, hatusaidie, tunamuomba. Si kwa kwamba ni amri, ila tunaomba.
Sawa, asante kwa muda wako.
Hamna kero, ni barabara tu ambazo tunapata shida kwa ajili ya maji kwa kipindi hiki cha mvua, zile ambazo zimeharibika kwa mvua, wakitutengenezea tutashukuru.
Sawa, kero ni barabara tu, na ni barabara hii ambayo tunaiona hapa au kuna barabara nyingine?
Na zingine za mitaani, kwa mfano hiyo Mabwepande na zingine ambazo hazina lami. Kwa hiyo kwa ajili ya mvua zinakuwa zinachimbika.
Kwa wewe kama mwananchi na mkazi wa eneo hili, ungeomba serikali iwasaidie nini?
Kama hivyo nilivyosema, barabara, swala la umeme kama linakatika katika tusaidie na vingine.
Mtazamaji wa CMB Bright TV, tungependa kukushukuru wewe kuwa na sisi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki. Nadhani mmeenda kuyasikia maoni ya wananchi na changamoto ambazo wanakutana nazo katika mazingira hayo. So nakusihi wewe mtazamaji wa CMB Bright TV, usikose kutufuatilia katika vipindi vyetu bomba zaidi. Usiache kushare, kulike na kucomment ili uendelee kuona vipindi vyetu bomba zaidi na zaidi.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, sendo, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 255718023 191 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.